Huyu anaitwa Madi, yuko na rafiki yake anaitwa Shola. Madi ametoka Abuja amekuja Lagos ili kutafuta wanaume wenye pesa. Kifupi anafanya biashara ya kujiuza lakini kwa matajiri tu. Hataki tena kutoka na vijana wa mjini kwa sababu nao wanategemewa sana kulelewa. Sasa kuna dalali ashampa oda ya kumtafuta nyumba ya kuishi, eneo ambalo wanaishi matajiri tu, ndipo na yeye ataenda kuishi hapo. Wakati anaongea na Shola, akaokota simu ya dalali. Karibu kwenye bonge moja la tambala mtu wangu, linaitwa More Than Flatmates. Mimi naitwa Rio na hii ni Zura TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Upande pili huku kuna hao masela wawili, Jesse pamoja na Marvin. Hawa wanafanya kazi ya utapeli tu mtandaoni. Jesse anatamani sana ahamie kwenye nyumba nzuri ili iwe rahisi zaidi kwenye kazi zake. Wakati anaongea hapa, mchizi akaokota simu ya dalali, akamwambia ameshapata nyumba kali kinoma yani, tena eneo ambalo wanaishi matajiri tu. Mchizi akataka kwenda kuiona ile nyumba, huku Madi naye amepewa taarifa kuwa nyumba imeshapatikana. Kwa hiyo akataka kwenda kuiona hiyo nyumba, lakini kwenye akaunti yake kuna milioni 2.5 tu na kodi ya nyumba ni kama milioni 5 hivi. Nina milioni 2.5 na mimi. Madi anajua atatoa hiyo pesa, uzuri pamoja na mwili wako utatumika pia kumalizia iliyobaki. Dalali anachokitaka ni kuwapangisha watu wawili kwenye nyumba moja. Madi akaja amechelewa kinoma yani. Hii ndio nyumba yenyewe. Huo ndo msamaha wa kuchelewa kufika. Samahani dalali, nani huyu? Ni msaidizi wako au? Kama atakuwa amekuja na wewe, naomba umfundishe adabu. Kwa hiyo unajivunia mwili wako, si ndio? Dalali akaanza kuonyesha sehemu za nyumba. Kama wataipenda basi watalipia. Naomba unionyeshe sehemu nyingine. Nikipapenda nitalipia. Kwani huyu ni nani? Uliniambia umepata nyumba kwa ajili yangu. Huyu ni nani tena? Anaitwa Jesse. Nimewaleta wote muangalie nyumba. Aliyepo tayari aangalie. Madi na Jesse hazijaiva kabisa hawa. Mwana akawa anamfanyia makusudi tu Madi. Anatamani ampige ngumi kwenye nyama lakini ana sita sita tu, maana itakuwa noma hii. Baada ya muda wakarudi sebleni. Jesse akasema nimeipenda, nitalipa asilimia zangu 50. Madi akasema mizimu yake pia imeipenda hii nyumba. Mizimu yako ina pesa kamili? Naonekana sina pesa eh? Angalia, hii ni Mercedes Benz GRE. Wewe unayo? Mwamba yuko bize kuomba namba alipie tu hiyo nusu. Wakaanza kubishana sasa hapa. Dalali ikabidi amtoe Jesse pembeni ili wazungumze kidogo. Dalali akamwambia mchizi aongee na Madi. Kama atakuwa na pesa kamili basi yeye hataipata hii nyumba. Mchizi ikabidi awe mpole tu hapa. Basi bana, dalali akaja kumuuliza Madi ana kiasi gani. Unadhani sina pesa ya kukulipa? Nina milioni 2.5 kwa sababu tu nyingine nimewekeza kwenye biashara zangu, lakini ningekulipa yote. Kwa hiyo sijali, nitakulipa sasa hivi hiyo milioni 2.5, halafu nyingine nitamalizia baadaye. Kodi ni milioni 5 na ana milioni 2.5 pia. Mnapoteza muda tu, mnaweza kupatumia wote hapa. Madi akagoma kupanga nyumba moja na Jesse. Hawajaishi pamoja kelele nyingi hivi. Vipi kama wakianza kuishi pamoja itakuwaje hawa? Acheni, kama mtaki kuna watu wanaitaka hii nyumba. Basi bana, Madi akamletea taarifa Shola. Shola akasema nawezaje kuishi na mtu ambaye hamjui? Madi akasema inapaswa iwe hivyo tu. Sasa zamani Madi alikuwa na uwezo wa kulipia nyumba ya milioni 5 peke yake kwa sababu alikuwa na mwanaume mwenye pesa sana, lakini kwa sasa hawezi kwa sababu ameshaachana na yule mwanaume. Kwa sasa anatumia silaha mwili wake na urembo wake ili apate pesa na baadaye atapanga nyumba yake peke yake. Rasmi Madi amehamia kwenye nyumba yake. Furaha ilikuwa ni kubwa sana. Wakati anajiweka sawa hapa, akasikia kelele nyingi mno. Madi hapendi kelele kinoma yani. Upande wa pili huku Marvin anashangilia kuna mtu huwa anampenda sana Instagram, kwa hiyo amesema anakuja Lagos, kwa hiyo anaweza kupata fursa ya kuonana naye hapa. Mara mlango kagongwa. Nani huyo kichaa tena? Madi akasema unaweza kuniletea kinywaji kwa sababu huna kazi tu unapiga makelele hapa. Jirani yako ametoka kazini amechoka, wewe unapiga makelele tu ndani, hauna mimi nipige makelele? Madi akaanza kupiga kelele na yeye hapa. Hebu nenda kapigia kelele chumbani kwako huko, usipigie hapa kwangu. Nikiwa chumbani kwangu nawasikia. Punguzeni kelele zenu. Utafanya nini? Mwana akafunga mlango, hataki kabisa mazoea. Watu wakaendelea kushangilia hapa. Wakati huo Madi alikuwa anagonga mlango bado. Hebu acheni kelele. Sasa Madi akaja kumuelezea rafiki yake kilichomtokea. Shola akasema kuna mbinu anapaswa aifanye, inaweza kumsaidia sana hii. Sasa Shola na wazo gani huyu? Acha tuone uko mbele mtu wangu. Sasa mpango wao ilikuwa ni kupiga makelele pia. Basi Madi na Shola wakawa wanachekacheka tu hapa kama wapumbavu. Walipiga kunga kishenzi hapa sebleni. Lengo wanataka walipe kisasi tu. Hadi Shola akapaliwa. Ikabidi aende jikoni kutafuta maji kwanza. Akawa amebaki Madi peke yake hapa anapiga makelele bado. Mara Jesse akaja analalamika kuhusu makelele. Madi alikuwa anachekacheka tu. Naongea na wewe, nakusikiliza. Usinilazimishe nifanye unachokitaka, sawa? Wewe sio ndugu yangu hapa. Naishi hapa pia. Punguza sauti ya TV na uache kuchekacheka kama mbwa. Niache nifurahie filamu yangu kwa amani. Madi akaendelea na zoezi lake la kupiga makelele hapa. Jesse alimind huyo. Jesse akawa amesepa. Shola akawa amerudi, wakaendelea kupiga makelele hapa sebleni. Kwa hiyo Shola na Jesse wakawa wamepishana, hawakuonana kabisa. Mwana huku anateseka kinoma na hizi kelele, hata kazi yake haiendi tena, maana ni makelele tu yanapigwa hapa. Watu wanachekacheka tu kwa sebleni unaambiwa. Madi na Shola bado visasi vikaendelea hadi usiku wa manane. Wanafungulia redio kwa sauti kubwa huku wanachekacheka kwa nguvu kinoma. Hii hali inamnyima kabisa usingizi mchizi. Watu wanaenjoy tu huko.
Asubuhi mchizi akaja amenuna vibaya mno. Jana usiku ameharibia usingizi wake na bibi asemi kitu. Ulipaswa kuongea na daktari wako, sio mimi. Ule mziki wako ndo nini Jesse? Unakumbuka ulichoniambia siku ile? Hauwezi kunipangia kwenye nyumba yangu niliyolipa kodi. Tunza neno lako hilo, sawa? Ni mapema sana kwa haya mambo. Jali mambo yako na mimi nijali mambo yangu. Sikupendi. Sikupendi pia mzee. Ni majirani. Usiache ulichokianzisha. Hauwezi kunitisha mimi. Toa bichwa lako hapa. Mwana akawa amekaza. Haya, endelea kuangalia nyama zangu. Kumbe mwanamke ambaye huwa anampenda Marvin ni Madi bana. Leo kamuona mubashara aisee. Hata kuongea mchizi akawa ameshindwa. Akasema ni rafiki yake Jesse. Marvin anampenda kinoma Madi. Ikabidi angalie kwanza kwenye simu yake ili ajihakikishie kama ni mwenyewe kweli. Ndiyo yeye bana. Madi haelewi aisee. Mchizi akaja kwa Jesse mkuku mkuku anafuraha kinoma. Akamwambia mwanamke ambaye alikuwa anampenda na kumtumia message nyingi DM amemuona sebleni kwake. Subiri, crush wako wa Instagram ndo huyu Madi? Mwana anafuraha kinyama yani. Ulisema naishi maisha ya gharama sana. Mwana akasema hata yeye hajui. Hongera mzee, lakini huyo crush wako ana tatizo la akili. Basi Marvin alikuwa anaelewa hapa, anaendelea na furaha zake tu. Upande wa Madi huku akasema amepata mteja mwenye pesa sana, kwa hiyo leo ataenda kumfurahisha hivyo. Shola akataka kumjua Jesse anafanya kazi gani na yukoje. Si uende ukamuulize, inaonekana ni mtu muhimu sana kwako kuliko kwenda dukani kwako. Sidhani kama ni handsome kutokana na ukorofi wake. Nani amesema ni handsome? Ni mbaya kama tabia yake tu. Basi bana, Shola si akaenda kutafuta maji jikoni, akawa amekutana na mwana. Bibi akavutiwa kinoma na Jesse. Wewe ndio ulimsaidia kupiga kelele jana usiku eh? Sio kihivyo. Ikoje? Hata hivyo sijavutiwa na namna ambavyo unaniangalia. Mwamba akaendelea na mambo yake tu hapa. Shola ameshushuliwa vibaya mno. Basi bana, Marcelo alikuwa na dili la utapeli wanalifanya. Mara ghafla yule mtu ni kama akashtukia mchongo hivi, akawalima block. Walimaindi yao mpunga mrefu kinyama umesepa. Wakawa wanatamani kama amfuate nyumbani kwake hivi, mchongo umegoma kabisa. Huku Madi amekuja na furaha kinoma. Mwanaume aliyetoka kuonana naye kashamtumia 400,000 yake mapema tu, na ni kiwango kikubwa sana cha pesa kwake. Mara kasikia kelele za mikito zinapigwa chumbani kwa Jesse. Usimuue tu huyo mwanamke, maana anapiga kelele sana huyo. Bibi akaendelea na mambo yake tu hapa, akaachana kabisa na mambo ya mikito ya Jesse. Kumekucha, Madi akakuta kila kitu kimechafuka hapa jikoni. Mwana ametumia vyombo vyake lakini hajaviosha. Nani anajali? Mlikuwa mnapiga kelele kila mtu ajue umevusha demu. Chunga mdomo wako wewe. Kama umeweka mambo yako binafsi hadharani, acha tuzungumze. Sina muda na haya maigizo yako. Nitaosha vyombo vyako sawa, lakini usiongelee kabisa mambo yangu. Ziambie mbwa zako zisiguse vitu vyangu. Madi akawa amesepa. Muone, hauna akili kabisa. Ulichonacho ni makalio tu. Madi akaja analalamika kinoma sebleni huko. Mara Marvin akaja anataka kuongea na bibie. Nenda, rafiki yako yuko jikoni, nimekuja kuongea na wewe. Kuhusu nini? Nimekuletea kitu cha kula. Bibie akacheka kishenzi hapa. Madi hakutaka kabisa hata kuongea na Marvin, akawa amesepa. Jesse akaja kumsema vibaya mno mwanae. Yule hana akili, nilikuonya. Walipofika chumbani, Jesse akataka kukipiga kile chakula. Mwana akawa amegoma. Najua unavyojisikia ukiwa kwenye hali mbaya. Hauwezi kula hiki chakula, naomba nikile mimi. Achana na huyo mwanamke, sio wa viwango vyako wewe. Huko nje wanajua tuna pesa, lakini uhalisia tunajua mimi na wewe. Utampa nini sasa yule mwanamke? Mate yako au maneno yako sijayapenda kabisa. Naomba niache na mambo yangu. Wewe vipi? Nani atakupenda Lagos wewe? Unanionyesha video zake kila siku. Ni mtu wa kusafiri sana. Ana biashara kubwa na vitu vingi yani. Utampa nini wewe? Marvin haelewi chochote hapa. Jesse akaona bora achukue msosi akaupiga mwenyewe tu. Akasepa zake sebleni. Sasa mchizi akiwa hapa sebleni akawa amekuja Shola, anataka kuongea na mchizi, anataka wawe marafiki tu, lakini mwana akawa amekaza, hataki kabisa mazoea na bibie, yuko busy na kazi zake tu. Maneno ya Jesse yalimpa mawazo mengi sana Shola, huku Madi anashangilia kuitwa tena na tajiri na ataenda kumpa kama milioni 1 safari hii. Shola anacheka cheka kinafiki tu hapa. He, cheka gani hilo la kinafiki? He, he. Hebu niambie kuna shida gani? Shola akasema anampenda sana Jesse. Madi akacheka kishenzi hapa, akasema unampendaje yule sokwe? Nikushauri tu kama dada yako, achana na yule mwanaume, ni malaya sana. Kama unataka kuumizwa basi hangaika naye. Siku chache zilizopita alileta mwanamke humu ndani, ungesikia zile sauti zinazotoka chumbani kwake, aisungeachana naye kabisa. Ni kama maisha yake anategemea kufanya hiyo kazi. Alikuwa anapiga mikito ya maana, mwanamke anapiga kelele kishenzi yani. Nadhani alikuwa nao wawili, sio kwa kelele zile. Madi akamtaka Shola aachane kabisa na mawazo ya kuwa na Jesse, waponde raha za dunia tu, kwa sababu alikuwa na mtoko, wakatoka wakale bata kidogo. Huku Marvin kazi yake ni kuangalia picha za Madi tu. Mara akasikia wanatoka, ikabidi aache kuangalia akachungulie kwanza. Mchizi akimwona Madi anafurahi kinoma ise. Nadhani hata wewe ushawahi kuwa na mtu wa namna hii, ukimwona moyo wako unafurahi tu. Majira fulani hivi ya usiku, mchizi akiwa amelala akasikia mtu anagonga mlango huku anamuita jina lake. Mwamba alimaindi kinoma ise, lakini ikabidi aende kufungua tu kwa sababu kelele zilikuwa ni nyingi mno. Kumbe mwana aliacha ufunguo wake mlangoni, ndio maana Madi akashindwa kabisa kufungua kwa kutumia ufunguo wake. Kama kawaida yao bana, wakaanza kufokeana hapa. Bas bana, leo Marvin kamletea maua Madi. Mchizi akimwonaga Madi hata kuongea na kuaga ngumu.
Ngumu kwake, lakini leo akajikaza akasema anampenda sana Madi na amekuwa akimfuatilia kabla hawajakutana hapa. Kwa hiyo Jesse amekutuma, si ndio? Marvin akasema hajatumwa, alikuwa ni mtu ambaye anampenda sana tangu kipindi kile. Kila kwenye posti yake ya Instagram lazima aende kucomment, na mara kadhaa amekuwa akimtumia DM lakini hajawahi kumjibu. Unahisi hicho kitabadilika kwa sababu rafiki yako ni jirani yangu? Mchizi akaomba sana nafasi, kamletea na maua hapa. Umeniletea maua, unadhani nitavutiwa nayo eh? Na kushauri tu achana na mimi, kila mtu anajua nini anataka, lakini kwenye hili sio wewe. Peleka hayo maua kwa mtu atakayeyapokea. Mwana amekataliwa hapa. Kukataliwa kunauma nyie, kusikia tu kwa mtu, hata maua yakawa mazito kabisa kwa mchizi. Sasa Jesse njaa imemkamata vibaya mno, hana hata pesa ya kula. Akaona kama vipi amcheki mshikaji wake Marvin amsaidie pesa aenda kale, lakini Marvin akamwambia hana pesa. Zaidi zaidi akaitumia pesa kwenda kununua maua, tena amemnunulia mtu ambaye hampendi kabisa. Hili lilimuuma kinoma Jesse, akaona ni kama amesalitiwa na rafiki yake wa damu hivi, maana yeye analalamika na njaa, lakini kaenda kununua maua kwa ajili ya mwanamke ambaye hampendi kabisa. Noma sana hii. Basi bana, maongezi yote Madi alikuwa anayasikia tu hapa nje. Unasikiliza nini sasa? Hakuna siri kwenye hii nyumba. Madi akawa amesepa. Madi akaona isiwe kesi, alipopika chakula akamwekea na Jesse, maana anajua mchizi ana pesa na ana njaa kinoma. Na kuchukia kwa sababu unajiona bora kuliko wengine. Hata haunijui, tayari ushanipa ushauri. Nimekuambia achana na mimi, lakini kutwa upo mlangoni kwangu. Unafanya nini? Madi akaona isiwe kesi, akamkaribisha chakula tu pale mchizi. Nani amekwambia mimi nina njaa? Siwezi kukuomba chakula wewe, kula mwenyewe. Sijui unafikiria nimesikia nini, lakini nimetengeneza kichakula kwa ajili ya rafiki yangu Shola. Kwa hiyo ameahirisha kuja. Sitaki kula kiporo kesho, ndo maana nimekupa wewe. Kama hutaki nita mchizi kumba na kitaka. Jeuri ilitaka kumponza hapa. Nitakula hiki chakula sio kwa sababu nina njaa, ni kwa sababu umenilazimisha tu kukila. Madi akaenda chumbani kula chakula chake. Una njaa alafu naleta ubisho, utakufa wewe. Noma sana hii mtu wangu. Bas bana, Madi naye leo amesahau funguo yake mlangoni. Mchizi aliporudi aligonga sana, ikabidi Madi aende kumfungulia. Jesse kwa mara ya kwanza kashukuru kinoma kwa msosi ambao alipewa na Madi. Bibi hakuwa na muda kuongea zaidi na mchizi, akawa amesepa. Akaendelea na mambo yake hapa. Bas bana, Jesse ameanza kuingiwa na hali ya upendo. Sasa itakuwaje wakati huyu mwanamke anapendwa na rafiki yake? Jesse akajikuta ameanza kumwandalia chakula Madi na nini, na salamu za adabu akaanza kuzitoa hadi Madi akashangaa. Unafanya hivi kwa sababu jana nilikupa chakula au? Mchizi akasema alifundishwa kurudisha fadhila. Kisha mchizi akaomba urafiki, Madi akaukataa. Nimekuandalia chakula pia, karibu. Madi akakubali kuungana na mchizi kwenda kukila, lakini akafikiria sana kukila kile chakula, akahisi pengine kuna sumu, ikabidi abadilishane sahani na mchizi. Hapa ndo chakula kikapanda sasa. Mida fulani hivi mlango wa Madi ukagongwa. Madi akahisi pengine ni Shola, kumbe alikuwa ni Jesse bana, amekuja kumsifia bibie kwa chakula ambacho alikipika siku ile, kilikuwa ni kitamu sana. Mwisho mchizi akamwomba kama vipi waungane kufanya mazoezi jioni. Madi akawa amekataa, hataki urafiki wowote na Jesse. Basi bana, Jesse akawa anakaa mwenyewe tu na mawazo kinoma yani. Mapenzi yameanza kumwendesha mchizi. Muda wote anatamani kumuona Madi na nini, vitu kaa hizo mtu wangu. Hivi hiki huwa nini kwenye mapenzi? Ukimpenda sana mtu, kuna muda unatamani kumuona tu muda wote. Basi bana, usiku wa leo Madi akiwa njiani anarudi nyumbani, akavamiwa na watu wasiojulikana. Walikuwa wanataka pesa zake tu hapa. Walimpiga kishenzi aisee. Mara Jesse akaibuka, akawapiga kinoma masela hapa, kisha akampa msaada jirani yake. Madi alikuwa mkali vibaya mno. Madi alikuwa ameumia mwili mzima, ikabidi mchizi amchemshie maji na nini, akaanza kumkanda bibie. Mchizi amekuwa ni mkarimu sana kwa Madi sasa hivi, tofauti na vile ambavyo ilikuwa hapo awali. Jesse akasema ni kama ulikuwa mpango hivi, wale watu wameanza kumfuatilia muda sana, leo ndo wameamua kumvamia sasa. Haiwezekani, kwa nini wanivamie? Huku ulikokuwa umeenda ulilipwa keshi? Basi hilo ndo jibu. Aliyekulipa inawezekana ametuma watu wakuibie ili wachukue hiyo pesa. Kuwa makini sana. Mchizi akampeleka chumbani kwake na nini, kaubeba mzigo hapa. Jesse alikaa hapa usiku mzima mtu wangu. Mapenzi yanamtesa kinoma isee. Madi aliposhtuka akamkuta mchizi amelala pembeni yake. Leo kwa mara ya kwanza Madi akamshukuru mchizi aisee, kisha akaomba na urafiki kabisa. Kidogo kwa sasa wameanza kuishi vizuri tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Sasa hapa wakakubaliana waambizane ukweli tu, kila swali atakaoulizwa mtu basi aseme ukweli. Jesse akaulizwa, kipi bora, usioge mwezi mzima au usitumie simu na kuingia mtandaoni mwezi mzima? Jesse akasema bora asitumie simu tu kwa sababu hayuko tayari kunuka kama beberu. Stori nyingi sana zikapigwa hapa. Hivi unaweza kupenda tena au kae mkiwa milele? Jesse akasema ungeniuliza siku kadhaa zilizopita ningekuambia sitaki mapenzi, lakini kwa sasa nitapenda tena na tena na tena. Vipi wewe? Hata mimi pia. Kila mmoja moyo wa upendo umeanza kutawala hapa. Usiku Madi anamwaza kinoma mchizi. Mchizi pia anamwaza sana Madi hadi anakuja kumchungulia chumbani kwake. Sasa Shola akiwa hapa Akawaona Madi na Jesse wanaingia wamebebana, wanafuraha kinoma ise. Shola aliumia sana kwa sababu anampenda sana Jesse. Anaona rafiki yake ni kama amemuibia mwanaume anayempenda. Marvin naye alipoona ikamuumiza kishenzi hii hali kwa sababu anampenda sana Madi. Shola akawa amesepa. Marvin naye akatembea. Shola akahisi pengine ndo maana alikuwa anampa ushauri wa kutokumpenda mchizi, kumbe alikuwa anampenda yeye. Madi akasema ni marafiki tu. Shola aamini kabisa ise, urafiki wao ukafia hapa mtu wangu. Marvin naye akaja kumtwika lawama kinoma Jesse, akahisi mwana alikuwa anambania tu, kumbe na yeye alikuwa anamtaka hapa. Jesse akasema yule amekukataa, mbona unalalamika kama nimemchukua mkeo? Vurugu kubwa sana zikatokea hapa mtu wangu. Washikaji wa siku nyingi leo wanagombana hapa. Madi akaja kuwaachanisha, urafiki wao umefia hapa rasmi. Madi akabaki anampa huduma ya kwanza tu mchizi na nini vitu kaa hizo mtu wangu. Alianza kusaidiwa Madi, leo Madi anamsaidia Jesse. Mapenzi bana, noma sana hii. Madi anarudisha fadhila kwa Jesse hapa. Madi akasema rafiki yake Shola anampenda sana mchizi na anamchukia sasa hivi kwa sababu yupo naye karibu. Jesse akasema Marvin pia anakupenda, ndio chanzo cha kugombana hivi. Jesse kwa mara ya kwanza akatamka kumpenda Madi, amejaa hisia za kweli kwa bibie. Vipi kuhusu Marvin na Shola? Watakuwa sawa. Penzi zito likazaliwa hapa mtu wangu na nini vitu kaa hizo yani. Madi bado anafanya biashara yake ya kujiuza, lakini kwa matajiri wakubwa tu. Akamwambia mchizi mteja wake amemuita tena na atapewa kama milioni 1 hivi. Hiki kitu kilimshtua sana Jesse. Siku moja tu nakula milioni 1. Ndiyo, ikabidi ampe mkanda mzima namna ambavyo biashara yake ilivyo. Jesse akasema hata msema kwa lolote lile, kila mtu ana hadithi yake ya maisha. Mchizi naye akaeleza kazi ambayo alikuwa anaifanya hapo awali, lakini kwa sasa ameshaiacha. Madi akasema ulikuwa unafanya uhalifu huo, hata wewe pia ulikuwa unafanya uhalifu, unauza mwili wako. Akasema wote wamefanya makosa ili waishi. Madi akasema nilikuwa najiuza hadi pale ambapo mteja wangu alipotuma vijana wanivamie, kidogo aniue siku ile. Hata chanzo cha kuja Abuja ilikuwa ni mwanaume. Nilikuwa na date na mume wa mtu, alinipa kila kitu nilichokitaka. Nilisafiri kila mahali duniani napopataka, hadi mke wake alipokuja kugundua ndio ikawa tatizo. Akatuma watu wake wachukue kila kitu changu, wakaniacha na gari tu ambayo alinunulia yule mwanaume. Hata akaunti yangu akawa ameifunga kwa sababu anajuana na watu wengi sana. Ikabidi nihame Abuja nije Lagos. Lakini suna ndugu zako ndio ninao. Mchizi akasema ameacha kazi ya utapeli, atauza gari yake ili afanye biashara. Akamshauri pia na Madi afanye hivyo hivyo. Madi akamshukuru sana mchizi kwa kuwa rafiki yake na nini, hata namna ambavyo alimwokoa pia siku ile, na amefanikiwa kuyabadilisha kabisa maisha yake. Penzi lao likaanzia hapo mtu wangu. Lakini hawa watu wakatamani Marvin na Shola pia nao waungane wao wapenzi, lakini wataanzia wapi? Hawana namna tena. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.